Omondi, and I'm from Deliverance Chuch Luanda. Today I'm graduating and I feel so happy and excited. Yeah, and I thank God for this day.
Kwa majina naitwa Stephen Kibe Njuguna na nimeokoka, Yesu ni Bwana. Yangu tu ni kusema Mungu ametujalia siku ya leo, imetoka mbali, amesimama pamoja nasi mpaka hata kutufikishia siku hii ya leo. Tuseme imegharimu mkono wa Bwana.
It for you, and you will come back with a new song to sing. God is good. Yes, you will come again with a new song of praise. God is good. Oh, congratulations. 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 See what the Lord has done for you. Congratulations. God is good. Them say that I can never be all that I see. I've seen that. God is greater than that. Who can battle with the Lord? Oh, no, no, nobody. Nobody. Who can change his mind about me? Through many years, in many ways, I have seen his faithfulness forever and ever. I will hear. Congratulations, I have seen the glory of God. Congratulations, he has done it for me, and I have come back.
Mimi ninaitwa Wandieri Steven vile Reverend amesema, na ninachunga kanisa la Word of Faith Church kule Emasatsi City. We must change those villages to become cities.
Yes.
Na nimeoa mke mmoja wa kike anaitwa Jeffries. Na Bwana ametubariki na watoto wanne wa kiasili, wawili, alafu kuna twins tumepata wiki 10 iliyopita.
Hallelujah.
Na tunashukuru Mungu. Na watoto wengi sana wa kiroho, hapo hakuna family planning. Bwana asifiwe.
Amen.
Na leo nimetembea na kijana yangu mmoja hapa, naomba atusalimie, alafu tutakuwa tunaketi. Msifikirie nimekusahau.
Bwana asifiwe. I'm Brown Msula. This is my spiritual dad. Amenitoa mbali sana toka kuja Emasatsi. I'm happy to be the reverend here because we share the word with him here. Nikamwambia nikiwa Nairobi, I was actually under Pastor Maende of Deliverance Church Imara, and I'm happy to be here.
Amen.
I'm blessed, I'm married, and I have two sons.
Amen.
Bwana awabariki sana.
Amen.
Is our admin at church. Na tunashukuru Mungu. I request that we take our seats. Where we teach, members are very few. But churches where we preach, members are a little bit many. But the churches where we prophesy, people are so many.
Yeah.
Hallelujah.
Amen.
But today here, God is good. He's given us all those graces. Hallelujah. So I want us to turn our Bibles to Numbers chapter 27. Na kwa sababu unajua kuhubiri kwa kijiji ni mzuri, nitatumia lugha zote. Kata Luhya, kata Jaluo. Eh?
Yeah.
Do we have Luos here? Wan gi Joluo ka?
Yeah.
Opakie ruoth yao.
Hallelujah.
Bas, sasa Mungu Wan mana tie.
Wantie, wantie.
Sawa sawa. Mungu anatusaidia. Hallelujah. Today I want to bring us a word that was taught by my spiritual father, Bishop Dr. Isaac Wawire. This was in 2023, that was last year, when Reverend spoke to me about this day, and I was just seeking the Lord on what to come and speak here. This is the word that God wants us to hear. The grace to influence.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
The grace to influence. And I want to thank God very much for our graduates today. Sitting in class is a grace that all of us need, but very few people tap into it. I am reading Numbers 27 from verse 18 to 23. And the Bible says, "And the Lord said to Moses, 'Take Joshua the son of Nun, ama Nan, kulingana na pahali unatoka, with you, a man in whom is the Spirit, and lay your hand on him. Set him before Eleazar the priest and before all the congregation, and inaugurate him in their sight. And you shall give some of your authority to him, that all the congregation of the children of Israel may be obedient. He shall stand before Eleazar the priest, who shall inquire before the Lord for him by the judgment of the Urim. At his word they shall go out, and at his word they shall come in. He and all the children of Israel with him, all the congregation. So Moses did as the Lord commanded him. He took Joshua and set him before Eleazar the priest and before all the congregation. And he laid his hands on him and inaugurated him, just as the Lord commanded by the hand of Moses." Hallelujah. I want to bring us a few things. The first one, with that big anointing, you will have to stand before the priest. I'll repeat that again.
We hear you, sir.
With that big anointing, you will have to stand before the priest.
Nimekuja kukuambia leo ya kwamba kila mmoja wetu tumetiwa mafuta na Bwana. We have been anointed. All of us have an anointing from above. And even if we have that anointing, one of the things that we miss is the thought or imagination that we can operate alone. No, it doesn't work like that in the kingdom of God. God is going to bring you before people. You will stand before a priest. There has to be somebody that seeks God on your behalf. Because a priest stands before God on behalf of the people. And he or she stands before the people on behalf of God. Bwana Yesu asifiwe.
Yes, sir.
Na ninajua saa hii dunia hii mahali ambapo tuko kuna dhana ambayo ibilisi anakimbiza haraka sana ambayo inasema ya kwamba we don't need an altar. My friend, we need an altar. Hallelujah.
Amen.
We need an altar. Usituambie ya kwamba ati kazi ilikwisha pale msalabani, kwa hivyo sisi hatuna chochote cha kufanya. We are having work to do. Bwana asifiwe. Yesu alimaliza mambo yote pale, lakini wewe lazima uende uchukue hiyo mambo yote na uifanyie kazi. Apostle Paul will say, work out your salvation with fear and trembling. Hallelujah. So God in his own wisdom has set it in such a way that with every resource that he has given to you, you will still need other people to help you to access certain quarters in the spiritual realm.
Amen.
Kwa hivyo hapa tunamuona Joshua. Musa ameenda kwa Mungu, amemwambia ni sawa, muda wangu umefika wa kuenda, na sijakuja kusema hapa ya kwamba muda wa mtu umeenda. Hiyo ndio story yenye tunaona Numbers 27. Sawa sawa? Na Mungu amemwambia sasa umemaliza kazi, kwa hivyo mimi nataka nikuchukue vile ambavyo nilichukua ndugu yako Aaron. Kwa hivyo Musa kwa sababu alikuwa so concerned na watu wa Mungu, akaambia Mungu, sasa kutakuwaje? And so God comes and tells him, I have a man. I have Joshua, so you are going to take him and you are going to take what is on your life and put it on his life.
Sure.
Hallelujah.
Amen.
But he says Joshua has to stand before Eleazar, the priest. Today, if there is something that this generation needs to learn, is that we stand because we are standing before people. Hata mimi ambaye nimekuja hapa, sijakuja hapa kwa sababu ati niko self-sufficient. I think kama ingekuwa hivyo, your pastor could have not invited me here.
Sure.
People that are not humble are dangerous people. Hii stima unaona inatusaidia hapa imepitishwa kwa kitu inaitwa step down transformer. Na ndugu yetu Brown hapa ni mtu wa stima. This man has companies. He works mambo ya stima. Okay? And construction industry, by the way. So he has a construction company and then company ingine ya vitu ya stima. Hii vitu tunasema ukimuuliza atakwambia ya kwamba we are able to use this electricity here because it has been stepped down to what we need in this house. Lakini tuko na wapendwa ambao hao hawataki kustepishwa down. Sasa unajua wewe usipostepishwa down, badala ya kutupatia electricity ya kukimbiza moto na ya kusaidia katika mitambo, utatuchoma. Sasa lazima usimame mbele ya kuhani. And let me tell you, by the way, and I thank God because of what is happening today. A pastor has been given grace, and in this case a priest has been given grace, number one, to discern the gifts that are in you.
Sure.
He or she is the one who will tell you this is what God has deposited in your life. Hallelujah. Number two, baada ya kuhani wako kutambua kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako, number two, it will take that same man or woman of God to develop that gift. So number one, they discern the gift, and number two, they develop that gift. Hao ndio Mungu amepatia neema ya kutengeneza vile vipawa ambavyo Mungu ameweka ndani yako, ule uwezo ambao Mungu ameweka ndani yako. And then number three, they have the responsibility to defend that gift.
Sure.
Sasa ukiona saa zingine unaenda kwa pastor na anakuambia, "Ah, wewe utaimba leo," si ati hakupendi, anatetea kipawa, maana uimbaji uko kwa viwango.
Na hii ni blunder tumefanya. Tuko na viwango mahali ambapo watu fulani fulani wanaweza kuhudumu. Sasa siku hiyo unaambiwa wewe utaimba leo, si ati hupendwi. Unapendwa sana lakini unatetewa. Tuko na mahali ambapo tumeenda kusimama tukapigwa marungu na viboko. Tukarudi na mambo yetu haikwenda sawa. Ni kwa sababu hatukusikia vitu ambavyo tuliambiwa. Sio kila mkutano ni mkutano wako. Sio ya kwamba tunafanya kila kitu, hapana. And by the way, don't think that people love you so much. Bwana asifiwe.
Amen.
Usifikirie kwamba watu wanakupenda. There are people out here who will misuse you and they will abuse you. So you need a priest.
Sure.
That priest is going to defend what God put in your life. Mimi kuna mahali hata jana nilikuwa na, no, juzi nilikuwa napokea testimony. Tuko na makanisa huku nje mahali ambapo people are using witchcraft power. Na ukienda pale wanakukaribisha vizuri, unafikiria kwamba mambo ni mzuri, kumbe wako kwa biashara ya wale watu tunaita spiritual brokers. Umewasikia hii story? Unasikia tu wanabadilisha sijui nyota. Wanachukua kutoka hapa alafu wanaweka hapa. They are in that business. Na hao ndio watu ukienda pale, ndugu yangu, wataweza kuwa wanakupigia makofi, kumbe wanakufyonza. Inaitwa kufyonza.
Wanakumaliza.
Wanakumaliza. Tukikupatia tu muda mchache. And I want to speak to the keyboardists. Mostly hii kitu ina affect watu wa vyombo.
Yes.
Kwa sababu tunawapenda sana. Hallelujah.
Amen.
Ati unalipwa kucheza kinanda. Hey, be very careful. Because wewe ukilipwa pia sisi inafaa tulipwe.
Yes.
Ama unaonaje?
Yeah.
Na pastor sijasema ya kwamba tusilipe. In fact, a church like this one pale tunaenda, Mungu anatupatia pesa. Sasa tutakuwa tunaku appreciate. In fact, we will not be paying you, we will be appreciating you. Money is coming. Sema amen hata kama uelewi.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Lakini usijaribu kukuja church alafu unasema ya kwamba lazima. Hii vitu hatuuzi, tunapeana bure, maana hata sisi tulipewa bure. Ama lazima unilipe ndio nikuwekee mkono upone? Sisi huwa tunahubiri kila mahali. Hata jana nilikuwa mahali nikitengeneza hii kichwa vizuri na nikakutana huko na binti ambayo madaktari wamesema lazima aende surgery. Nikamwambia, by the way, my wife, hiyo story yetu ya twins. You know, we went to God and they had said, wewe lazima tutakupasua, maana sijui mtoto amekaa, mtoto mmoja alikuwa amekaa vile hafai kukaa. I took that report to the altar. Nikaambia Mungu, okay, you said this year in our church, this is our year of new beginnings. So I told God, you told us this is our year of new beginnings. That one is yes, because in our family and in my wife's family, nobody has twins. Sisi ndio wa kwanza. Those are new beginnings. Lakini hii kitu madaktari wamesema hii, siielewi. And by the way, sijakuja kwako juu nataka kuielewa, ninakataa kuielewa. Bwana asifiwe.
Amen.
And God nullified those things. In fact, the dates that they had said, they never worked. Those dates never worked. So your pastor discerns the gifts that are in you. And your man or woman of God develops those gifts.
Yeah.
And then they defend the gifts. Then there is something else. They deploy the gifts. Deploy. Deploy inamaanisha kwamba tunaziweka kwa utendakazi. Tunaziweka kwa kazi. Tunazifungulia mlango mahali ambapo zitafanya kazi. That is the work of your priest. That is why you need to choose to stand before your priest. Be humble. Be humble. Ukisikia pastor anakuambia wewe kaa hapa, kaa hapo. Nilikuwa mahali nikifundisha nikaambia vijana, that was in Nyanza, I was at Ahero in our youth conference ya region ya Kisumu. And I asked the young people, how many of us here are Sunday school teachers? By the way, how many Sunday school teachers do we have? Nimeona watoto hapa wengi. Tuko na mom pale, our sister behind there. Kuna mwingine? Okay. How many young people are Sunday school teachers? Leo nataka nikusaidie. Unajua vijana wengi wanasema sasa huko kwa Sunday school utajificha huko, nani atakuona huko? Lakini ukiwa hapa kila mtu atakuona. So most of us want to be in the praise and worship team. Lakini pale Mungu anataka ukue ndio huko hutaki.
Ndio huko hataki.
Mmenyamaza vizuri.
Wanasikia.
Deployment haiendi mahali wewe unataka. Ukiwa deployed, unapelekwa mahali komanda anataka, si wewe.
Sure.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ehe. Na juzi tumepiga kelele sana. Walisema ni serikali ya vijana. Are you ready to be deployed? I like asking that question. Na wapendwa wanakasirika na mimi, but I will tell you this. The priest is the one that is going to deploy you. Wacha ni kwa hata hao viongozi wote mnaona Kenya hii, they stand before a priest. Shida yao inakuwa tu wakati ambapo wanataka, saa hiyo ndio wanapiga magoti. Wakishapata hawataki kusikia. Na mimi naambia Gen Z, msituambie hao watu wasikuje church, wacha wakuje hapa, tutawanyoroshea tu hapa. Hapa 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 vile ninaongea hivi. Na hii sauti inawafikia. Na kama uko hapa na wewe ni mwanasiasa, God bless you so much. Si lazima tukupatie hapa microphone utusalimie, usikuje kutusumbua hapa. Kwa sababu kuna madaktari wako hapa, tuwapatiange hapa microphone. Na hao pia wanafanya kazi kama wewe. Usifikirie hapo ndio muhimu sana. Boss, hallelujah. Yes. Kama, then microphone itembee, kila mtu asalimie. Ashiese mwalimu kama. What I'm telling you is true, and it is in Romans chapter 12 from verse 8. Kila mtu hapa ako na kipawa. You have a motivational gift. The Holy Spirit has given you what we call manifestation gifts. Everybody has a motivational gift. The Holy Spirit determines whom he gives a manifestation gift. Alafu kuna wale wanasema, "Oh, kanisani leo hakuna miujiza, the days of miracles are over." Wewe ndio unatusumbua. The Holy Spirit gave gifts so that through those gifts he manifests. So how many of us are using our gifts? Ama tunafikiria gift ni kuimba hapa peke yake? Tuko na watu hapa ambao mko na kipawa cha uponyaji. Are you using that gift? Umekalia kipawa. Umerelax. Umekataa kukuwa deployed. Leo nimekuja kukuona. Lazima uingie kwa nafasi yako. Because God has given us grace to influence. And how are we going to influence? It's when we rise in our own capacities. Hallelujah. Mtu asome Proverbs chapter 18 and verse 16. Nafikiria tutaflow tu hivyo. I want to show you something. Proverbs chapter 18 and verse 16. Ukiwa umefika, graduates watasoma Biblia leo. Hao ndio watu wangu wa mkono leo. Proverbs 18:16. If you are there, you just shout. If kama microphone haiko, unaanza kusoma. You are there? Please read.
Proverbs chapter 18, verse 16, the Bible says, "A man's gift makes room for him and brings him before great men."
Yes. Thank you. Three things in that verse. Number one, sasa unajua mimi ni mwalimu. Number one, the Bible says a man's gift. Ambia jirani yako, "You have a gift." Haya, tafuta jirani mwingine mwambie, "For every man there is a gift." Which means your gift is personalized. You behave the way you behave because of the motivational gift that God gave you. It is the one that motivates you to be the way you are. Your personality is indicative of the gift that God gave you. Kama wewe ni mtu wa sauti mingi kama mimi, it is because of the gift that is in you. Kama wewe uko na strong will kama mimi, tukiamua tunapita hapa tunapita, it is because of the gift. Hiyo vitu yote ina function kwa kingdom of God. Lakini tuko na wale ambao ni waungwana wapole, it is because of the gift. Kwanza hawa watu ndio mapasta, wengine wetu si mapasta. Tumeshikilia tu watu nafasi, wenye wengine wamekataa kuinuka. Sasa tunachapa tu kazi kadhaa. Lakini labda sisi inafaa tuwe kwa viwanja huko, tusukumane huko na vitu. That is why tuko na vichwa ngumu. Kukua kichwa ngumu si mbaya. It is in the Bible and it is very godly. So some of us ni vichwa ngumu. Na hiyo kichwa ngumu Mungu anatumia. Sema amen.
Amen.
Hawa wapendwa wananiangalia vizuri. It is the truth. Sasa kukua kichwa ngumu si ati uko na mapepo. Mungu amekupea hiyo ukue tu. Kukabiliana na mapepo.
Ndio hiyo.
Yes. Oh yes. Na usicheze. Usicheze na Waluhya, wako na vitu. Kusimama hapa.
Hey, wewe hujui. Kuna siku nilifanya research ya historia ya Wanyore. Hey.
Come on.
Ikiwa utasimama kwa Kristo, vita utapigana ndugu yangu. Lazima ujing'oe kwa hiyo vita. Of course it's also true from Luoland. Hey. And any other land where you come from. Lazima ujing'oe kwa hiyo vita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Then that verse gives us the second thing, empowerment. It says a man's gift makes room for that man. Wakati ambapo unatumia kipawa chako, ndugu yangu, ndio vile ambavyo unajitengenezea nafasi. Hauhitaji mtu, unahitaji kuinuka kwa kipawa. And this is what I will say, na tuko kwa siku ya graduation. After everybody has graduated with the certificates, and everybody has graduated with the diplomas, and everybody has graduated with the bachelor's degrees, and everybody has graduated with master's degrees, and everybody has graduated with the PhDs, doctorate of doctors of philosophy. Ile kitu ambayo itakufanya wewe to stand out is your gift, not your degrees. And that is why vijana, mimi nimekuja kuwaambia, mimi nina head department ya vijana kwa region yetu. Na kwanza hiyo region ni Vihiga region. Na bado niko tu kwa hiyo region. Haleluya.
Amen.
Hakuna serikali iko na obligation ya kukupatia kazi. Kama wewe umeokoka, hiyo najua sasa. What are you saying? Kama umeokoka na umejazwa Roho, Mungu alikupea kazi.
Hallelujah. Ndio hiyo sasa.
Since the days of Adam, everybody has an Eden. Sasa ni kazi yako kutambua Eden yako ni gani. Bwana asifiwe.
Amen.
Eden yako ni gani? Ni wapi Mungu anataka ufunction? Na usiingie hapo na akili ya dunia hii. The problem we are having in the church is that we have come into church, but we are trying to use the worldly mindset in the church. Ukimtumikia Mungu hawezi kukuacha jinsi ambavyo ulivyo.
Amen.
Na hii sasa ninaambia our graduates. Hatujakuja hapa tukukuachilia sasa wewe uende tu ufanye visanga zako. Please, can you get your space in the church, in the ministry and function? Do the work of ministry. Na Mungu atakuinua. Sema amen.
Amen.
Mungu atakuinua. God will give you everything that you need. Hata Peter alituambia hivyo. 2 Peter chapter 1 verse 3 and 4. God by the power of his godliness has granted to us everything that we need. Everything. Kila kitu. So the more unamtumikia Mungu, the more Mungu naye anakupatia kulingana na kile ambacho unahitaji. For every vision that God gives, he also releases provision. Hallelujah. Alafu kuna, nimesema D ngapi? Discern the gift, develop the gift, deploy the gift, no, defend the gift, and then deploy the gift. There is another one, direct the gift. Ukishawekwa kwa kazi haimaanishi umemaliza wewe Joshua. Hapana. No wonder wakati ambapo Mungu anapeana kazi kwa Joshua, enda katika kitabu cha Joshua utaona Joshua chapter 1 should be verse 7. Anamwambia, the command that I gave my servant Moses, usijaribu kutoka hapo. Hallelujah. Which means Moses might not be there, but the commands you received from Moses, you are supposed to keep them. You are supposed to keep them. It is the priest that directs the gifts that God puts in his people. Yeye ndiye anakuambia. Kuna wakati mmoja ambao mfalme wa watu wa Mungu alikuwa under attack. And it took the prophet kumwambia kila wakati maadui walikuwa wanapanga ya kwamba wanakuja kushambulia watu wa Mungu, the prophet alituma neno. Usiniambia kwamba Kenya hii ati watumishi wa Mungu hawako. Men of God and women of God are there. Na usiniambia kwamba hawa advise. Sisi huwa tunapiga tu kelele. Shida ya wapendwa wengi, watu wanatoka church hata hawajashika kitu ambacho Mungu amesema. Of those Bibles that we are having on our phones, they have been edited.
Yeah.
In fact, niligundua kuna ingine imetolewa kifungu kikubwa sana ambacho kinafaa kuwa kinatusaidia leo.
Mahali ambapo inasema vile ambavyo utatembea kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Hakuna. Lakini juu wewe hujui na inaupdateiwa usiku ukiwa umelala, na wengi wetu hata hatuombi usiku. Mungu aturehemu. Mnaamka tu asubuhi unafikiria hii ni ile Biblia yenye nilidownload. They update these things. And there are people who don't want the church to advance. So what do they do? Wanatoa portion zingine. Na kuna uwezekano vile tumesoma Biblia hapo unashangaa na hiyo iko wapi? Wali edit hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
They edited yours. Do you know the reason why I asked you to raise your notebook? Tukiwa shuleni, and maybe unisaidie kuuliza jirani yako. Ukienda shule unaweza enda bila kitabu?
Hakuna.
Ama huko umeogopa juu utachapwa viboko? Sasa hapa juu hatuna kiboko ndio unakuja bila kitabu.
Tutaanza kuleta kiboko.
Let me help you. Unaona vile tunaendaga hospitali? Hii natumia Kiswaluya, kuna lugha inaitwa Kiswaluya. Vile tunaendaga hospitali, alafu daktari anakupatia dawa, anakuandikia 2 times 3 na ingine 1 times 1 na ingine 2 times 2. Hiyo vitu hiyo. The word of God is like that. The word that you are receiving today is going to sustain you.
Yes.
And in fact inaweza kukupeleka kwa miaka mingi if you will be keen. Okay, wacha nikuulize swali. Hawa wapendwa wamekaa hapa mbele labda wataimba mtihani. Lakini uniangalie. What did God tell you for 2024? I'm seeing you, usiangalie hapo, nimesema uniangalie. Mungu aliwaambia nini 2024? Yes? Huh? The year of threshing mountains. Uliza jirani yako, wewe umethresh ngapi? Maana mwaka unaenda kuisha, usifikirie kwamba bado tuko Januari. So wewe umethresh ngapi? Number one, responsibilities. Number one, ndio huwa anatuangalilia mambo ya stima, maintenance. Si kuna mahali umepatiwa kazi ya maintenance? Hey. Na si inalipa vizuri? Maintenance. Na wewe hutaki kwenda kuchukua recommendation letter. Na hiyo maintenance peke yake ni cost kivyake. Number two, ndiye anaseti mitambo kanisani. Na hiyo mitambo si chache. Hey. Max tayari umepata. Number 3, mitambo yetu yeye ndiye ana transport. Number 4, ndiye anacheza hiyo mitambo. Wewe utakosa aje kazi?
Hakuna.
Lakini tunatembea huku nje tunasema hatuna experience. And I think maybe tunasema ukweli kwa sababu vijana wengi hawataki kazi. Mungu alikupea kazi, wewe hutaki. Somebody said we are looking for jobs but we are not ready to work. Two different things. People are looking for jobs but they are not ready to. I hope you are not in that category. Hiyo ilikuwa breaking news. Na huwa napenda breaking news. Now let me take you back to Joshua proper. The Bible told us that Joshua was to stand before a priest. Na nimekuonyesha hii vitu yote nimekuwa nasema, nimekuwa nakuonyesha how to stand before your priest. Hallelujah.
Amen.
It is your priest that is going to tell you what God put in you. Ama niseme will help you to know what God put in you. Your priest is going to help you to develop what God put in you. Your priest is going to help you to defend what God put in you. Your priest is going to help you to deploy what God put in you. And the same priest is going to help to direct what God put in you. Hallelujah.
Amen.
Now listen to this. Even with that big grace, you will still need the grace upon other people to advance you. I will repeat that again. Even with that big grace, you will still need the grace upon other people to advance you. Ndugu yangu, sisi hatukatai ya kwamba uko na neema, maana kila mtu ako na neema. Ninajuaje? Ephesians chapter 4 should be verse 7. The Bible says that God has given to everyone grace according to the gift that you have. Now that we have already said that every one of us has a gift, God has given you grace. Kila mmoja wetu tuko na neema, lakini hiyo neema yako ni kubwa, hatukatai, but with that grace, my friend, it is big grace, but you will still need the grace upon other people to advance you. Tuko na neema ambazo Mungu ameweka katika maisha ya watu, wakati ambapo unajisalimisha chini ya hao watu, wakati ambapo unajiweka ili kwamba usaidiwe na hao watu, neema ambayo iko juu yao Inakuonyesha njia, inakufungulia njia, inakusongesha kutoka hatua moja hadi hatua nyingine. I believe today somebody is moving to another place. Amen. Hautabakia pale umekuwa. Hallelujah. As small as we are, we are advancing people. Paul the apostle said, we seem as if we are poor, but we are making very many people rich. Hallelujah. And so today I pray that you are going to advance. Hautakwama pahali ambapo ulikuwa. There are graces that God has put upon people. And so Mungu anaambia Musa, saidia huyu kijana ajue ya kwamba ako na neema kubwa, kwa sababu anachukua nafasi yako, lakini itabidi akae chini ya neema ya kuhani, kwa sababu hiyo neema ya kuhani itakuwa inamtengenezea njia. Haleluya. Yule kuhani ndiye atakuwa anapima na kuambia toka hapo, songa hapa. Tena anapima, na ukitoka pale mpaka hapa maji inafika tu kwa ankles, kwa miguu, lakini atapima tena, maana anapima akikuangalia kwa macho. Maana wengine, Reverend, kuna watu wengine church wametumwa na ibilisi kuja kutusumbua. Na wametumwa na ibilisi. And let me tell you, the devil is very strategic. Mimi nimesikia kuhusu huduma ambao umeteremka chini because the devil put people in strategic places. Wacha niongee nikiwa hapa nikiangalia hawa wapendwa. Shetani amekuja amechemsha watu. Wamekuwa wapole church. Wanaingia class tu. Wanasoma. Wanakuwa deacon. Wanakuwa elder. Wengine wanaadvansiwa wanakuwa mapasta. Wengine wanagraduatishwa wanakuwa mareverend. Wengine wanaenda hivyo wanakuwa mabishop. Kumbe ni agents. I think today, just by that word, hiyo nguvu tunaishika mateka katika jina la Yesu.
Amen.
Hakuna kutusumbua tena. Hallelujah. We bind every scheme of the devil, every strategies of hell. We bind you and we dismantle you in the mighty name of Jesus. You have no power over our lives. You have no power over this work. You have no power over this house. In the name of Jesus. Na tunatangaza mbingu zinafunguka juu ya hii kazi. In Jesus' name. And tests are there. God tests his people. The devil is the one who tempts people, but God tests people. And tests, na najua hapa kuna walimu. Tukipeana mitihani, mtihani unapeana ili kusongesha wanafunzi wako kwa hatua nyingine. That is the reason for test. Hata kama huwa tunaingia baridi ukisikia test inakuja. Tests are not there to make you fail. I know that was the original plan kwa wale walianzisha. But according to the Bible, God tests you to promote you. The devil tempts you to demote you, but God tests you to promote you. Hallelujah. And so you have big grace, but you will still need the grace that is upon other people. Why? Because that grace will advance you. Wewe kama unataka kuendelea, kama unataka kusonga hatua nyingine, kama unataka kuaccelerate kwa maisha, submit yourself under the grace that is upon another man, na utasonga mbele. Let me tell you, experience is not the best teacher. I don't have the years that Moses lived on earth for me to learn the things that Moses learned. Experience is not the best teacher. Hallelujah. Hiyo najua ndio yenye tulifundishwa huko. Experience. You don't need to experience failure for you to learn. But you can learn from those people that failed. Yes. Sasa wewe ukiwa hapa na Reverend amefanya trial and error. In fact, I'm really grateful. I'm really grateful. This man of God ako na vitu ambazo Mungu ameweka ndani yake. Mpigie makofi kabla sijaendelea. Huyo ni pastor yako unapigia makofi. Joshua had the grace and the anointing, but could not succeed without tapping from another man. I will repeat again. Joshua had the grace and the anointing, but could not succeed without tapping from another man. Joshua alikuwa na neema na akawa na upako, kwa sababu upako ni Mungu ndiye anatutia upako, sio mwanadamu. Mungu anatupatia neema, lakini ili tufaulu, ili Joshua afaulu, Ilibidi ateke kutoka kwa mtu mwingine. You are having the grace, you are having the anointing, but for you to succeed there has to be somebody else. Niliambia watu mahali, sawa ni Zakayo, mimi sikatai, maana sielewi vile kuliendaga ndio ikakuja hivyo. Lakini hauwezi kukua cabinet secretary bila signature yake. Na tuko na mabosses kwa hizi makampuni wengine hata, in fact some of them are a replica of the devil himself. Lakini lazima waweke signature kwa appointment letter yako. Lazima waweke signature kwa barua yako ya promotion. Lazima, bila hao hauta succeed. And by the way, si unajua wengine wetu ni vichwa ngumu sasa, ile mbaya, si ile mzuri nilikuwa nimesema. Yeye hapo hatuwezi kukubali, but it is the truth. The reason why God will take David and put David under Saul, a man that is anointed with the spirits from the devil, it is because David was not a normal human being vile wewe unafikiria. Daudi tangu akuwe mdogo alikuwa analisha wanyama jangwani, ni jangwani ama misituni huko. Huyo jamaa alikuwa anakaa na wanyama kuanzia asubuhi mpaka jioni. Unafikiria alikuwa na behave aje? Sasa kumnormalize ilibidi awekwe chini ya simba ingine inaitwa Sauli. So God will take a David and put this David under Saul so that he will deal with some things. In fact, the right statement, so that he will deal with the soulish nature that was in David. Unasikia? Alikuwa anakabiliana na vitu vinakaa kisaulo, lakini zenye ziko ndani ya Daudi. So kufanya hivyo anamweka chini ya Saulo. Mpaka Daudi anafika mahali anasema nimekosa nini? Makosa yako si wewe unafikiria, ni vitu ziko ndani yako. Na hizo vitu zitolewe, unawekwa chini ya mtu ambaye ni hatari kukuliko. My pastor, this guy is not my pastor, Reverend John Etakwa, he is a very rough man. Kwanza siku hizi amekuwa mpole. Sisi anakuchapa kofi na anakusomea na tena bado utafanya vile anataka. Na utakaa hapo, kwani utaenda wapi? Lakini siku hizi ukijaribu hiyo kanisani mtu anatoroka. Ah, hii si kanisa peke yake. Hapa ndio pale Mungu ameweka destiny yako. Ikiwa Mungu alikuambia ya kwamba na church ni wewe unakubaliana na Mungu. Mungu yeye ndiye ana set church. Are you getting me? New Believers class ni mahali ambapo unafundishwa the basics. Unafundishwa wokovu ni nini, unafundishwa Biblia ni nini, unafundishwa ubatizo ni nini, unafundishwa jinsi ya kusoma Biblia, unafundishwa mambo ya Roho Mtakatifu ni nani, anafanya kazi kivipi, vipawa vyake ni gani, utatambua yako kivipi. Hapo ukishamaliza hizo basics, unaenda kwa level ya pili, na hiyo level ya pili ndio tunafundishwa sasa church doctrine. Na hiyo church doctrine, ujue mimi vile nimejiintroduce nimesema natoka kanisa gani? Word of Faith. Sasa kuna statement yetu ya faith. Okay? Kuna vitu, kuna vile ambavyo we do church. There is something called church tradition. So there is a way in which we do church. Hiyo ni yetu ya huko. Na hiyo sio kitu nimeleta. I believe I didn't teach anything like that here. Today I was teaching, I was not preaching. And so Deliverance Church has a way of doing things. Okay? So wewe huwezi kusema wewe ni member wa Deliverance Church na hata huelewi deliverance kwanza ni nini. Inafaa uingizwe class, ukishafundishwa zile vitu basic, unafundishwa church yetu kama Deliverance tunafanya vitu kivipi. So that wakati ambapo unaamua kukaa hapa kama mshirika, you know exactly what you are supposed to do. Si ndio? Unajua ya kwamba tutakuwa tuna progress namna gani. It is important. Mtu asikudanganye ya kwamba sio muhimu. And then number 3, level ya tatu ya yale mafundisho ambayo tunapaswa kuwa tunafanya church ni ile sasa mahali tunakupeleka kwa leadership lessons. Ulianza mafundisho ya mshirika wa kawaida, umeingizwa mafundisho ya kukuwa mshirika kamilifu, alafu unaingia kwa leadership. Sasa pale ndio mahali ambapo unaanza kufanya vitu church, unawekwa katika nafasi za uongozi ukielewa kitu ambacho unapaswa kuwa unafanya. So ukiwa umemaliza pale, sasa ndio kuna wale, na tena sio ati ni kila mtu, kuna wale ambao pastor kwa wisdom yake ataona ya kwamba huyu anafaa ku advance yale masomo. Sasa hao ndio watu ambao wanaletwa kwa Bible College.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini unajua mara mingi sisi watu tunafanya tu, but if you look at even the education system the world over, that is the way to go about it. Haya, kuna hilo swala ambalo pastor ameguzia ya ni kuacha shule class 3. You said class 3. Let me tell you, CBC sio ati imeanza juzi. Haleluya. Hata 844 ilikuwa na systems mahali ambapo mtu ambaye hakuweza kuingia shule angeanza shule na apate PhD. Ni tu hatuku amplify hizo vitu. But under the 844 system, in fact vitu zenye CBC inafanya sasa hivi vitu sisi tulifanya kwa shule. There is nothing new. Ile kitu tu yenye wameongeza ni hiyo kazi mingi ya kujaza jaza mavitu, lakini basically that is the same thing. Upande ule kama wewe haungewezeshwa kupita kwa hiyo system, ungeweza kwenda kwa village polytechnic, unafundishwa skill, then you rise. Unaanza, I think, is it artisan? Yeah, unaanza hiyo level 1, wewe ni level 3 2 1. Alafu una advance unaenda hivyo kwa polytechnic mpaka unafika National Polytechnic, labda ufanye advanced diploma, ukirudi upande hii ingine tayari wewe umeingia system, unafanya degree ukiendelea hivyo. Kusoma unaweza kusoma, basi hiyo imetosha. Hizo ndio qualifications. Hallelujah. So I want to encourage our brothers and sisters that are graduating today, you are welcome. Pastor amesema huko tuko na yeye huko. Tuko na yeye huko, hata kuna kitu nilitaka nifanye, lakini kwa sababu hatukuwa tumemalizana na mkubwa vizuri, sitafanya. Nikisema hivyo naamini unanielewa. But we will do that another day. Unaona amevaa, Reverend na mama amevaa different from the other graduates. Ni kwa sababu already they are on another level, so we are supposed to graduate them on that level. But hiyo tutafanya, Mungu akipenda, tutafanya hapa vile ambavyo ame request. Nitaenda kuongea na principal and then I'll get back to you with that information, because bado tunafanya hizo satellite campuses, na ikiwa hapa tutapata watu ambao wako willing, na hiyo willingness ni kwamba utapatikana kukua darasani na utagharamika. Kuna kitu kinaitwa kugharamika. Kugharamika inamaanisha mfuko, okay? Na pia kuna wakati ambapo labda itabidi uweke vitu vyako kando ili kuendeleza darasa. So tutadiscuss hivyo vitu vyote na mchungaji, alafu tutakuja kuwaambia. A brief speech. Do you have that leader here? Tunaweza kupigia kiongozi makofi? Oh, there's a mic. Yeah. There's a mic for you here. Karibu. Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
God is good.
All the time.
Yeah, sasa mimi kwa majina naitwa Simon Kibe, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Acha niseme kwanza nimshukuru Mungu kwa sababu ya wakati huu ambao ametufikisha na tumekuwa tumeingojea kwa muda. Zaidi ya hayo, nishukuru our dad kwa sababu ya kazi njema ambayo amepitisha, ambako tulianza pamoja pale kwa class na tumeenda tu mzuri na tumejua mengi, tumefunzwa mengi ambayo hata dada hawezi kufunza hapa, but hiyo ni siri tu ya mahali pale. Kwa hivyo kwa wenye ambao wanataka kujiunga ama wanataka kujoin next class, mjue kuna siri pale ambao hata sisi wenyewe hatutawaambia iko pale, vile mambo ya maisha, a good reader na mengine mengi, vile unaweza ukakaa na kuishi maisha mazuri. Zaidi ya hayo, wacha niseme nikiangalia wanafunzi wenzangu hapa, mnaona vile wako, tuseme niwashukuru kwa sababu wamekuwa wavumilivu mpaka wakamaliza, mpaka ikafika siku hii ya leo. Na nimekuja kurealize ya kwamba kuvaa hii kitu lazima upitie mahali. Kwa hivyo lazima ufunzwe mahali ndio uvae.
Kabisa.
Kwa hivyo if you want to be a good teacher, lazima ukubali kufunzwa. Na vile sasa mnaona wako, na nimekuja kugundua bado unapovaa hii gown yake, unapovaa hii gown, hata nisipoelezea watoto wangu nilipita mahali, wakiona hii picha wataona huyu mtu alikuwa KU.
Yeah,
Alikuwa KU. Hata Wenyewe wataona. But ukweli ni kwamba tuko tu Luanda.
Hallelujah.
Lakini mengi ambayo tumepitia yako wapi? Na ukivaa hii lazima uwe na kakitu hapa. Ni kweli? Sasa zaidi ya hayo, wacha niseme nitaita watu watatu peke yao ambao kwa sababu ya muda labda vile umeenda, hata hao wanaweza sema mawili matatu yenye labda wamepitia pale. Kwa sababu lazima upitie mahali, kwa sababu ndio ufike mahali. Kwa sababu the Bible says in the book of John 14 verse 6, the Bible says Jesus is the way, the truth and the life, and no man come to the Lord except me. Lazima Yesu ndiye njia ya ukweli na haki, na ndio ufike kwa Baba yangu lazima upitie kwake. Kwa hivyo ndio ufike hapo uvae hii gown, lazima upitie kwa mwalimu ndio ufike mahali hapo. Sasa in my side, I am a father of three children and a wife.
You can open up your mouth in a second and make a commitment to the Lord in the name of Jesus. Thank God. Thank God for this day. Thank God for this day that the Lord enabled you to sit in class and to complete all that was required in the class. Today, as you're being released, pray that the power of God shall rest upon you. The grace of God shall rest upon you to do that which you need to do in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus, may the words of 2 Timothy 2:2 be your portion in the name of the Lord. Be your portion in the name of Jesus. That you shall commit what you've been given upon your life to faithful men who will be able to teach others also in the name of Jesus. And so as we commission you today, we release that grace, we release that anointing, we release that power upon your life in the name of Jesus. You shall be a witness to Jesus Christ. You shall be a witness to the kingdom of God. You shall bring many into the kingdom of God in the name of Jesus. I rebuke the spirit of fear out of your life in the name of Jesus. For God has not given unto you the spirit of fear, but the spirit of power, the spirit of life, and the spirit of a sound mind. I release soundness of mind upon your life in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, the grace of God is upon you. The anointing of the Holy Spirit is upon your life in the mighty name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amen. Hakika hii ni siku ya furaha ambayo Jehova ameifanya. Bwana Yesu asifiwe. Nikiangalia graduates ninaingiwa na wivu, lakini next I mean, Bwana Yesu asifiwe. Know that you have been sanctified by the Lord.
You have been called for the nations and the nations await you. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jukumu ambalo mmepewa na Mwenyezi Mungu, na sio kukalia hizo certificates ambazo mko nazo, ni kufanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. And you have been ordained. Now there are some of you who are teachers, there are some of you who are prophets, there are some of you who are pastors, there are some of you who are evangelists. So it is your time to arise and shine and do the will of God in His kingdom. Bwana Yesu asifiwe. Before I cut the cake, I would just like us to pray. It is important we put God first. Bwana Yesu asifiwe. So let us stand on our feet as we pray for the graduates. It is indeed an honor. Amen. Amen. Father, in the name of Jesus, we thank you and we bless your name. Thank you for these dear ones whom you have purposed, Lord Almighty, that on such a day as this, they will graduate and they will receive the degree from you, King of Glory. Spiritually and also physically, they have received certificates, Jehovah God. I pray, Jehovah God, that you walk with them, that you guide them, that you shine your light upon their paths, even as they become kingdom disciples, Jehovah Father. May you help them, Lord, to stand firm for the faith, to stand in your truth, and to stand in your word all the days of their lives. Thank you, Spirit of God, for you are stirring each and everyone's gifts in this place, and they are arising and becoming who you desire them to become, Jehovah God, according to what you have written in your book, Jehovah Father. Receive all the praise and receive all the honor, Lord, for it is in Jesus' mighty name we have prayed. Amen. Vile mnaona hawa wazazi, just like Sister Ann said, they have sacrificed. Bwana Yesu asifiwe. These servants have sacrificed. Sometimes siku ya kesha ni Friday. Saturday wako busy. Sunday they are here ministering in all sessions. Indeed they have sacrificed. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa vile wameinvest kwenyu, I pray that you will make them proud. Bwana Yesu asifiwe. These are your parents na wame entrust a lot in you. The wisdom of God wamewafundisha, wamewafunulia mambo ambayo hata mungejua. But because God has positioned them here for such a time as this, tunamshukuru Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe. We really thank God for you, our dear parents. Mungu azidi kuwabariki, Mungu azidi kuwapea afya njema na maisha ya milele ili mkazidi kufanya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. And may God renew you day by day as you keep laboring in his vineyard. Bwana Yesu asifiwe. In the name of Jesus Christ. So at this juncture, I would like us to cut the cake and Dad, you will begin by cutting the cake together with Mom. And as you cut the cake, you will feed Mom, and Mom, you will feed Dad. Bwana Yesu asifiwe. From there, we will go to the next step. As they cut the cake, ningependa tu tuwashangilie wanapokata keki. In the name of Jesus, shout to the Lord. Indeed, this is the doing of the Lord, and it is marvelous in our eyes. Give glory to God. Hallelujah. Glory to the Most High God. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Wanapolishana keki tunawashangilia, maana wamesema besides every successful man there is a successful woman, si ndio? Now as they feed each other, si tunawashangilia? Maana daddy akikuja kanisani akiwa smart ni mami anakuanga amefanya hiyo kazi, si ndio? Tumshangilie Bwana Yesu wanapolishana. Let us celebrate our parents. Let us celebrate the Lord for what he's doing through our parents in the mighty name of Jesus Christ. Glory to God. Amen.
Jina lako ye Baba wa mbinguni, jina lako litukuzwe, ye Baba wa mbinguni, jina lako.
Tushangilie tena. Let us clap as they feed each other.
Naomba mniruhusu nianze kupea keki graduates ili ninapowapatia tuwarelease nao wakuje wakatupatie sisi keki. Si hiyo ni sawa sawa? Amen. Kwa hivyo graduate, ukipata keki unaweka kwa mdomo haraka haraka, mnakuja kutulisha keki. Amen.